Haachi asili na mkataa kwao siku zote ni mtumwa. Nikwambie tu, si kila Masai anayedumisha mila ni mlinzi au anauza mitishamba mjini. La hasha, kuna wasomi na wafanyabiashara hodari. Kutana na Peter Sipano, msomi na mwekezaji akiunga mkono jitihada za uchumi wa buluu visiwani Zanzibar.
Nikusalimie Subai.
Hapa.
Ah, nimepatia.
Ashe, ashe na ashe.
Ashe, ashe.
Ashe na.
Hivi hii ni manake nini nikisema hivyo Subai?
Asante. Salamu, ni salamu.
Okay. Kwa tukisema Subai tunamaanisha nini?
Ni kama kusema hello, hi. Yeah.
Na ashe ndo asante.
Asante.
Oh, shukrani. Basi walinifundisha hapo nikajua pengine wamenitania, kumbe wako vizuri sana.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Mr.
Yeah.
Peter, nashukuru sana na nikupongeze zaidi katika kuendelea kudumisha licha ya huko duniani ulikotembea na kupita, lakini bado unaendelea kudumisha asili yako kitaifa na kimataifa.
Masai. Yeah. Kabisa.
Hongera sana.
Asante, asante.
Sipano na wazazi wake walifika Zanzibar eneo la Kiwengwa miaka ya 90 wakitafuta namna ya kukabili umasikini, lakini hasa baa la njaa lililokuwepo kwa wakati huo, baba yake akipata kazi ya ulinzi na kuhakikisha anaitunza familia yake.
Nimekulia hapa hapa, ni mwaka wangu wa 26 niko hapa Kiwengwa.
Mm.
Sisi ndio wafanyakazi wa utalii tangu wazee wetu mpaka sisi hapa kaskazini Unguja.
Mm.
Na kumbukumbu ni nyingi tangu enzi hizo. Huku ulikuwa hata umeme hakuna, hapa kote ulikuwa msitu, mahoteli machache pia wataliano hapa ilikuwa yale ya mwanzo kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nashukuru tukiwa watoto tena tukimpokea Komando Salmini Amour kipindi hicho, ndio kwa ndo rais wetu wa Zanzibar.
Mm. Mm. Ah.
Handeni tulikuwa tuna njaa sana, maana sisi jumuiya ya Wamasai wa Handeni kwa kweli, na tulikuwa maskini sana, na kwa shida ndio iliyotuleta Zanzibar.
Mm.
Shughuli za ulinzi ndio shughuli zao, walikuwa walinzi kipindi hicho.
Mm.
Wamasai wote hapa Zanzibar walikuwa walinzi, wakijihusisha na kuuza souvenir, mashanga haya, dancing zile, show zile.
Mm. Ni kweli.
Na mimi utotoni nimefanya na mpaka nimenipeleka hata Ulaya mimi.
Hongera sana.
Na ndio huko nimeenda kujifunza ndoto za kuja kuwa meneja wa utalii, lakini badala ya kuwa meneja ni kuwa mwekezaji.
Hongera sana.
Kwa hiyo hizo kazi alifanya babangu, wazee wangu, wajomba zangu walifanya kazi za ulinzi.
Mm. Naam. Na mimi leo ninapozungumza na Sipano sijaambiwa pale ni mlinzi, na kama ambavyo wakati nafika hapa nikaambiwa unamhitaji boss na vitu kama hivyo Sipano.
Sipano ni mfanyakazi mzalendo sana, mpenda wananchi wenzake, mpenda nchi yake.
Mhm.
Ndio maana sasa sipendi hata kujitambulisha kama Masai. Mimi ni Masai safi kabisa, lakini na tena Masai, lakini sipendi ukabila kwa sababu mimi ni mtaifa.
Kabisa. Kabisa.
Naona Watanzania wote ni ndugu zangu.
Na hata waasisi wetu wametufundisha hivyo.
Ehe.
Ya, tofauti za kikabila si jambo letu.
Na maana hata walionipokea hapa Zanzibar nikawa na neema hii sio Wamasai. Elimu yangu ni ya degree ya 3 kwa sasa, japo nimesoma short course nyingine nyingine nyingi tu.
Mm. Kwa kuzi
Nimesoma mapishi Italy, nimesoma hotel management Italy na lugha za kigeni.
ndio. Naam.
Nimesoma kwa sababu ndoto zetu za kuja kuwa mameneja wa utalii, kwa hiyo nimesoma nje kidogo huko.
Naam. Naam.
Nimefanya hizo shughuli za dance Masai nini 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 na vitu kama hivyo.
Naam.
Na kwa hapa Tanzania nimesoma vyuo kadhaa ikiwepo chuo cha Mwalimu Nyerere kuanzia certificate mpaka degree.
Naam. Wapo ulichukua shahada gani?
Kwa hapo nimechukua diploma na certificate ya community development, lakini nikachukua degree ya MSD, Management of Social Development.
Hongera sana.
Ni kama public administration kitu kama hicho, lakini na usimamiaji wa maendeleo ya jamii.
Naam. Naam, na shahada ya pili ulijikita kwenye nini?
Shahada ya pili nimekwenda Institute of Accountancy Arusha, Dar es Salaam, Kijitonyama.
Naam.
Kwa hiyo nimesoma pale MBA in Leadership and Governance.
Wow, kwa hiyo ni shahada ya uzamili tunasema hiyo.
Yeah, masters, yeah.
Hongera sana.
Na kwa sasa namalizia, tuseme nasoma na kwa sababu ya uchumi wa blue, kwa sababu naelewa namna kuinua uchumi huu na naujua vizuri, maana wamenilea hawa wawekezaji, najua uoga wao, wasiwasi wao, changamoto zao najua.
Naam. Naam. Hakika. Ndio.
Kwa hiyo ilibidi ili nipate kuwashauri vizuri nikasomee degree ya sheria ili niwe legal consultant wao, ili nipate kuwaondoa wasiwasi, wasiogope kuwekeza. Hapo kwenye hatua za mwisho kwenye degree ya sheria.
Hongera sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho namalizia, lakini naenda taratibu.
Naam.
Mwaka huu kwa sababu ya hitaji pia la kuvutia wawekezaji nimeenda Dar es Salaam.
Naam.
Mwaka huu ndo nimeanza
Naam.
CFR, Dr. Salim Ahmed Salim Center for Foreign Relations Kurasini. Kwa hiyo nimeshaanza rasmi, nimeanza sasa hivi nimeanza economic diplomacy.
Naam. Hongera sana, diplomasia ya uchumi tunasema.
Yes, a post graduate diploma in economic diplomacy, ambayo hiyo yote tunatafuta mbinu za kuwa namna ya kuwavutia wawekezaji zaidi, sababu hawa hawa watalii tunaowapokea humo humo ndio tunawageuza wao kuwa wawekezaji au wakatuletea wawekezaji ambao wao wanawajua.
Naam. Hongera sana.
Kwa hiyo ni muhimu tuwe na zile lugha ambazo tunajua kuwapa zile exceptions zinazowalinda, zinazowasaidia, kuwatuliza, kuwaonyesha ustaarabu wa Tanzania, ustaarabu wa Zanzibar, ustaarabu wa nchi yetu, kwamba sisi ni mature democracy, sisi ni nchi ambayo watu wote wanapendwa, wanapokelewa, sisi tunawalinda wawekezaji, tunawapenda.
Mm. Naam. Yes.
Kwa hiyo waje watutengenezee ajira kwa watu wetu na uchumi wetu kupanda.
Safi sana.
Nilipofika Zanzibar, Sipano hakuwa amemaliza shule ya msingi. Hii ni kutokana na hali ngumu ya maisha, elimu yake ya darasa la 4 na mtindo wa kuenzi tamaduni ya Kimasai ikiwemo mavazi na kuuza vitu mbalimbali vya asili, ikawa ni mlango wa kumfungulia fursa duniani.
Nimeenda nchi 40 tofauti.
I say.
Na nilizunguka duniani mpaka nikasema labda nimerogwa, maana njia ya kuja nyumbani sipati, na nazunguka tu. Nimetoka Uswisi naenda Austria, nimetoka Austria naenda Mexico, kutoka Mexico kwenda Uingereza, kutoka Uingereza kwenda Italy, kutoka Italy kwenda Ugiriki.
Mm. Mm.
Yaani kana lakini kwanza kilichokuwa kinanipeleka ni Tanzania inavyoheshimika huko duniani.
Mhm.
Nilipoenda kule nikapokelewa, nikapangiwa hata vipindi kwenye TV, vipindi vingi tu nielezee hadithi tu za Tanzania.
Naam.
Kwa hiyo Rai ya Italy kanipangia vipindi 12 vyote.
Safi sana.
Watu waliokuwa wanaitwa wengine wa nchi nyingine, Nigeria, Senegal, wakawekwa pembeni, huyu Mtanzania, alafu yani nchi ya dimu.
Mm.
Unaona, na nchi ambayo ina historia tamu. Kwa hiyo nikapelekwa.
Mm.
Kwa hiyo sisi hivyo vitu vimenisaidia na ndio hao hao wakaja kunisaidia kule hata kwenye mambo ya kusoma.
Naam. Mm.
Nikasoma vitu vyote, nikafanya kazi za maana, nimefika mpaka kumpikia meya wa jiji la Roma pale.
Mm. Mm.
Kwa sababu nimesoma mambo ya food production na HACCP certificate ambayo ni European standard kwenye lishe ya mwanadamu, na hiyo pia nimesomea kule.
Naam. Mm.
Kwa hiyo nikaruhusiwa kutengeneza vyakula vya wanadamu.
Hakuishia hapo. Vyombo vya habari vya kimataifa vilimuona na akawa miongoni mwa mabalozi wazuri wa utalii wa Kitanzania na wa Kiafrika duniani kote.
Neema imeipata hapa Zanzibar. Hapa katika kukulia hapa Zanzibar tunakutana na wawekezaji, tunakutana na watu mbalimbali na watu wema sana.
Naam. Naam. Naam.
Mimi utotoni hapa niliwajua wazungu ni watu wema.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo tukawa tukikaa nao wanatuambia muende shule, anakupa zawadi, anakupa bahasha, hii ada yako.
Mm.
Sipano akachukua hatua za makusudi kuanza kujifunza na kujiendeleza, na kwa umahususi akajikita kusoma lugha takribani 12.
Nyingi tukajifunza lugha zote. Mimi nafikia karibu 12. Tukajifunza vizuri tu, tukawa na hobi hiyo. Sasa kujua hizo lugha, tukawa tunaingizwa mahotelini kwenda kuelezea mila na tamaduni za Mwafrika. Tunazunguka, wengine wanafanya show, wengine wanachezea nyoka, wengine wanacheza ngoma, wengine kina mama wanasuka, wanachora hina.
Mm.
Mimi nikawa sehemu yangu ni kueleza mila na tamaduni za Mwafrika. Kwa hiyo wanajaa kwenye ukumbi kusikiliza.
Mm.
Naeleza tunavyowalea watoto, tunavyojitibu pahala hakuna daktari, naeleza heshima, utii, nidhamu ya Mwafrika, kusimama akija mzee na vitu mbalimbali.
Mm. Mm. Kwa wakati huo ulikuwa na umri gani?
Kama 14, 15.
Okay.
Katika kufanya hizo shughuli
Mm.
wakaniona watu wa television ya Rai Italy.
Mm.
Wakaja kurekodi nilichokuwa naeleza, wakanipangia vipindi kule kwao.
Mm.
Vingine walitaka warekodi hapa alafu wapeleke, lakini kuna nyingine wakataka niende kule.
Naam. Naam.
Nikafanya vipindi vingi sana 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 sana. TV nyingine ya Berlusconi Channel 5 Canale 5 ya Italy wakataka nao, nikafanya vipindi vingi sana. Kwa hiyo Makampuni ya kurusha matangazo kama hii Sky Europe, Sky Italia, Telecom Italia ambayo ni team, wote wakawa wananitumia picha zangu na video zangu katika kutangaza nani kule.
Mm. Nao wakakuona.
Nakumbuka walichukua mapema kipindi hicho balozi wetu Ali Karume.
Naam.
Nikawa naenda kumtembelea ubalozini na kumuelewesha.
Mm. Ubalozini wapi? Kule Italy.
Ubalozi wa Tanzania Italy pale.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naenda kuwatembelea ubalozini pale. Kwa hiyo hiyo neema nimeipata humu humu. Na unaipataje? Kuwa positive, kuwa mbunifu kidogo, kuwa na roho safi, neema inakukuta hapa, wala hakuna haja kuumia sana.
Naam.
Kwa mimi pale wale wazungu walipokuwa waliponipenda katika nchi yao, wakawa nikapelekwa na nchi nyingi tu, sio Italy peke yake.
Mm.
Nimeenda Uholanzi, nimeenda Ujerumani. Kwa hiyo yote kwa sababu haya mambo ya kuelezea mila na tamaduni za Mwafrika.
Sawa sawa.
Nikaenda na Uhispania, na kila unakoenda unapata wengine wanaokuhitaji kwenye hili.
Naam.
Tunahitaji tukupeleke chuoni ukawaelewesha watoto wetu wanaodeka.
Mm.
Nini shida watoto wa Kiafrika mnazozipata, shule ngumu mnaosoma, hakuna sijui madigital nini nini, ukawaeleze haya mambo. Unaona? Kwa
Kwa wakati huo nakumbuka ilikuwa ni miaka gani? Mwaka gani labda ni miaka kati ya
ni kati ya 2002 mpaka 2006 ndio nimeamua kurudi Tanzania na kutulia na kusoma sasa, maana kilikuwa sina elimu.
Mm. Naam. Na kwa wakati huo?
Nilitumia Kispanyola kwa Spain, nilitumia Kijerumani kwa Ujerumani, Italy nimetumia Kitaliano. Unajua nilipoacha kusoma kwa sababu ya njaa na shida, nilipoacha kusoma sikuacha, nimeacha tu formal education ya Kitanzania, lakini sijaacha kujifunza, na nilikuwa najifunza kila ambacho kitanisaidia kuishi au kusurvive au kupata chakula.
Naam. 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 Sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo kwanza nilifocus lugha tu kuanzia mwaka 98 mpaka 2002 mimi nilikuwa najua lugha mpaka hatari, lugha nyingi sana.
Naam.
Bali nyingine naweza kusahau sasa hivi kwa sababu ndo nimerudi nyumbani.
Na hapo ulikuwa bado
Ziara za kimataifa zikampa nafasi ya kusoma na kufanya kazi mbalimbali bila kuacha kutangaza utamaduni.
Nikatakiwa na makampuni mbalimbali. Kwa mfano nilitakiwa na kampuni za Spain niende Madrid kwenye Fiera Internacional de Turismo Fitur.
Mhm. Mm.
Ni tamasha la kimataifa la utalii la Spain. Kule nilifanikiwa mpaka kumshika mkono waziri mkuu Jose Maria Aznar, kitu kama hicho alikuwa anaitwa.
Mm. Wakati huo.
Na TV ya Kispanyola TVA ikanichukua, Televisión Española ikawa inanichukua na nikatangaza sana utalii.
Mhm. Naam.
Baadaye ndio sasa mlango ukafunguka kaa nchi nyingi na lugha nilikuwa nazijua na mpaka sasa najua lugha zote zao vile vizuri tu.
Mhm.
Kwa hiyo ndio kilicho nisaidia mimi kutoka. Baada ya hapo ndo nilipomaliza nikawa nimepata kipato cha kutosha nikiwa kule nje.
Mm. Naam.
Of course matangazo yamenilipa sana na ma TV vipindi vile vimenilipa, nilikuwa nalipwa vizuri tu, vizuri yani sisemi, lakini vizuri sana. Wanapenda kuwa na mtu mweusi ndani ya mahoteli yao au kwenye kazi, waonekane sio wabaguzi.
Sasa.
Na ndio kipindi hicho Rais Obama anatafuta ikulu Marekani, anatafuta urais.
Naam.
Kwa hiyo ulikuwa ni fashion kwa Europe kuwa na mtu mweusi japo kwenye kampuni yenu. Kwa hiyo nilipendwa sana. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi za reception, nikafanya kazi za mapishi, nikafanya kazi za auditor kama conciergerie, guest relations zile, nikawa nafanya na kwa kuwa lugha najua kama mzungu, kama yani najua kama wao, najua kistaarabu kuongea kiheshima vizuri,
Mm. Mm. Naam.
Sipano hakusahau kwao. Kwake yeye ni fahari zaidi kuendeleza cha nyumbani, hivyo akaamua kurudi Kiwengwa, mahali palipomtambulisha katika anga za kimataifa. Akaanza na uuzaji wa vitu mbalimbali vya utamaduni na vya asili ikiwemo urembo, akifungua maduka na baadaye akaona ni wakati sahihi awekeze katika utalii na kufungua hoteli inayoenzi na kudumisha utamaduni wa Kiafrika, jambo lililowavutia wageni hadi sasa. Hajaacha jamii yake nyuma, anachukua juhudi za makusudi kuwainua wengine.
namna ya kuwekeza kwenye mambo ya hospitality, ukarimu, mahoteli, na ndio nilivyoanza mfano hapa.
Mm. Mm.
Nilianza hapa kidogo kidogo, wakati najenga vyumba nikafungua upande wa pwani huku, wakawa wageni wanafundishwa ngoma za Kiafrika.
Mm. Naam.
Kuna ngoma ambazo kwa mfano makwaito yale, japo ni yana asili ya nchi labda jirani, lakini tuliwafundisha hata wageni namna ya kuzicheza kwa group dance, kwa sababu nimekaa kule najua wanapenda group dance watu wa nje hawa, na tunataka kuonyesha furaha ya Mwafrika, tunataka kuonyesha kwamba Huku msiogope, huku ni watu wa Afrika tuliostaarabika sisi.
Mm. Sawa sawa.
Sisi yani hii ndio Swiss ya Afrika, hii ndio Sweden ya Afrika, hii ni machua, ni wakarimu sisi. Sisi huku hukuti usikii vita, usikii migogoro. Sisi ni Waafrika tunaotabasamu. Sisi sio ya kwenye sanaa ili wachanganyane na kwa hiyo wakaambizana Zanzibar nzima, wakawa wanakuja hapa wageni, wanakuja magrupu mengi,
Kwa ukaanza kwanza kwenye sanaa ili kuwavuta na kuwaleta pamoja. Naam. Pengine inaweza ikawa ndio siri, ndio maana tunaona wageni wengi mahali hapa.
na ndio maana hawaondoki. Sio wote unaowaona hapa wanakaa hapa, lakini ndio wanajua sehemu ya furaha, na tunataka kuonyesha furaha ya Mtanzania, ustaarabu wa Mzanzibari,
Naam. Naam.
highly civilized society ya Mwafrika iko hapa. Kwa hiyo na wanafurahi, na ndio maana wanatupenda sana. Hao wamama, kuna wamama makundi mawili hapa.
Ndio.
Kuna wamama wa kijiji ambao wao wanachora hina, wanasuka wageni na kukanda, kwa sababu wageni wanakuja holiday wanahitaji kukandwa kandwa, kusingwa, massage.
Naam. Ndio tunasema kusingwa kwa Kiswahili, massage.
Sasa wapo wa kijijini tunawapa hiyo kazi, kuna mama wa Kizanzibari hapa, na kuna mama ambao wa jamii yangu kutoka kwetu Handeni wa Masai, nao tumewapa kazi ya kuuza shanga humu humu ndani ya hoteli.
Hongera sana. Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna kona yao tumewapa ile kule, wale wa kijiji tumewapa eneo lile pale ndio wale.
Naam.
Na wale wa Kimasai wako kule pembeni.
Ndio.
Kwa lugha ya leo wanasema corporate social responsibility. Kwake yeye aliona wajibu wake kutendea wema jamii ni sehemu ya maisha yake.
Ni mmoja ya viongozi muhimu kwenye jamii hii hapa Zanzibar.
Naam.
Nimepunguza role kidogo tu kwa sababu ya majukumu yangu ya sasa ya kuhangaika na elimu.
Naam. Naam.
Wakati wa udogoni sijasoma kwa sababu nilikuwa natafuta nakimbizana na adui kidogo kupunguza umaskini. Baada kidogo kuweza sasa ndio naongeza elimu na kwa hiyo nimepunguza uongozi mkuu wa Wamasai, nimerudi kuwa kiongozi wa kawaida.
Naam. Sawa sawa.
Lakini nachangia, wanajua wenyewe, hata ukiwauliza popote wanajua wenyewe, watakwambia.
Asante sana.
Najaribu kujua kwamba mimi kidogo Mungu kanizawadia zaidi ya wao. Kwa hiyo siwezi nikasema wao wakisaidiana na mimi nitoe hicho hicho, hapana. Tunapokea yale mataifa ambayo yanakuja Zanzibar ni mengi kusema ukweli. Sasa hivi huwezi kuisema list yote, lakini bado wanaoongoza ni Wataliano wakifuatiwa na Wafaransa, hasa Wafaransa wenye asili ya North Africa, Algeria, nini nini, wale ambao wako Ufaransa.
Naam. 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 Ndio.
Lakini pia wa Poland ni wengi sana, wa Czech Republic ni wengi sana, Wajerumani ni wengi sana. Yani mataifa ambayo ni mengi, yani mataifa Europe yote, kwa sababu wapo kwa mfano wapo wa Hungary, wa Romania wengi sana, unaona, Waingereza wapo wengi sana. Kwa hiyo tunawapokea wageni wote.
Asante sana.
Hoteli tuko kwenye mitandao ya kimataifa ya reservations. Kwa hiyo na Zanzibar dunia inakuja Zanzibar. Kwa hiyo wale watalii kutoka dunia nzima wanaobuki Zanzibar na sisi tunawapata.
Hongera sana.
Una neno gani kwa jamii?
Siku zote ongeza maarifa, siku zote nenda na wakati. Wazungu wanasema dynamic na evolution haijasimama bado.
Naam.
Kwa hiyo sisi tunaendelea kujifunza, kila siku tunajifunza. Mimi kila siku najifunza, na wafanyakazi wangu nawaambia wawatumie watalii kama walimu. Akija mtalii hapa ni shefu mkubwa kwao, watufundishe kupika. Nawaambia wapishi wangu kila anachojua mwekezaji tunajaribu kuiga.
Naam.
Kwa hiyo tunajifunza kila siku, kila unaona kama mimi nasoma tena, nasoma usiku na mchana. Asubuhi naenda kusoma huku sheria, usiku naenda kusoma diplomasia kurasini. Kwa hiyo napambana. Kwa hiyo siri ya mafanikio ni kwenda taratibu, ukipambana, ukiongeza elimu kila wakati, ukisoma kila wakati, mitandao, ujue mambo ya digital literacy vizuri sana. Kwa hiyo pia nafanyaga hilo, najifunza kila wakati. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya mafanikio.
Asante sana Mr. Sipano.
Asante.
Naamini nimepata mengi na mtazamaji wangu amepata mengi kutoka kwako, na pengine siku nyingine tukijaliwa tutakuja kujavuna mengi, lakini kwa haya makubwa uliotupa ni keki kubwa sana umetumegea ya safari yako ya miaka 26 ambayo sasa kwa ujumla uko hapa Zanzibari. Niseme asante sana Mr. Sipano. Mtazamaji wa Hello Weekend, ni Peter Sipano ambaye ni mwekezaji sasa tunaweza kusema kwa jina lingine, na kitambulika pia katika uchumi wa bluu hapa katika visiwa hivi vya Zanzibar. Yako mengi ambayo amezungumza, lakini hasa nimependa alipogusia na kutilia mkazo swala la kwamba ukizipata usibadilike. Wengi huwa tunabadilika, lakini yeye hajabadilika. Ndio maana unaona namna gani ameweza kukumbuka kule alikotoka na kuweka sehemu ya Uwekezaji ambao yeye ameweza kufanya. Nisiwe mzungumzaji sana, nisije nikasahau kukushukuru kama ambavyo Sipano ameniambia ashetukuru. Hii ni Hello Weekend, jina langu ni Angela Mundi.